Kwa majina naitwa Kasim Mdee, ni kapteni wa timu ya Kigoma Veteran ambaye alikuwa na hudumu marehemu Akilimali Yahaya katika kipindi chote baada ya kumaliza muda ambao alihudumu katika mashindano makubwa ya ligi ya Tanzania pamoja na timu ya taifa. Kwa kweli ni pigo kubwa, ni pigo kubwa kwa wadau wa soka kutokana na chachu ambayo alikuwa ameitengeneza au na ile alama ambayo alikuwa ameiacha katika mpira wa miguu, hasa kwa mkoa wetu wa Kigoma. Ukiangalia ni hatua kubwa sana alikuwa amepiga. Kwa hiyo ilikuwa ni role model kwa vijana wengi walikuwa wakimwangalia na kupata ushauri kutoka kwao. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hili ni pigo, lakini inabidi pia tujikusanye na sisi ambao wengine ametuacha ambao ni malejendari wa Kigoma katika Kigoma Veteran, tutaendelea kuwajenga vijana ili waweze kumkumbuka na pia kufikia mafanikio ambayo yeye aliyafikia.
Unahisi pengo hili litazibika sasa kwa vijana wanaocheza soka mkoani Kigoma kufika level ambazo walishawahi kupita?
Naamini tuna vijana ambao wako talented kama yeye, na kama wakitilia mkazo na wakifuata maelekezo ya walimu, naamini vijana bado wapo na wana uwezo wa kufika katika kiwango ambacho alikuwa alichokifikia Akilimali Yahaya.
Sawa.
Naitwa Isa Mrisho Bukuku, ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF na mwenyekiti wa kamati ya Technical Development ya TFF. Kimsingi tupo katika mkusanyiko huu ambao tunasema sio rasmi kwa sababu ni msiba wa mwenzetu Yahaya Akilimali ambaye tumempoteza juzi usiku, na hapa tuko katika matayarisho ya kumzika. Mwenzetu alikuwa ni mwanasoka, hasa mdau wa soka kwa maana mkoa wa Kigoma na taifa kwa ujumla. Amecheza timu ya Simba, amecheza Tabora. Kwa ni mtu ambaye alishiriki sana katika maisha yake ya duniani yote shughuli za mpira wa miguu kwa maana ya soka, mbali na utafutaji wa riziki katika shughuli zingine. Na amefanikiwa kutembea mikoa mbalimbali kwa ajili ya soka Tanzania.
Okay. Pengine tunataka tu kufahamu pengo lake hili kwa watu ambao walikuwa wanachipukia, nilisikia alikuwa anatoa ushauri pia na mambo mengine. Unaweza kuzungumziaje sasa? Kuna vijana wengine labda watakuja kupata nafasi kama yeye aliyopata kutoka Kigoma kucheza katika timu kubwa Simba, Yanga hivyo.
Unajua pengo la Akilimali ni gumu kuzibika. Nikisema ni gumu kuzibika toka kipindi ambacho wao wamecheza katika hizo timu kubwa, maana Akilimali, Saidi Maulidi na wengineo, Juma Kaseja, ile ratio ya uchezaji katika timu hizo kwa mkoa wa Kigoma imeenda inapungua siku baada ya siku. Ndio maana nasema pengo lake haliwezi kuzibika, na alikuwa ni mzalendo sana. Mara kadhaa alikuwa akiitwa kwenye timu ya mkoa wa Kigoma, alikuwa anakuja bila manunguniko yoyote. Kwa hiyo bado mimi binafsi nasema tuna masikitiko makubwa, ni mtu ambaye alijitoa sana kwa maslahi ya mkoa wa Kigoma na pengo lake ni gumu kuzibika kutokana na alivyokuwa ameumbwa, nature yake, tabia yake na upole wake na ukarimu wake.
على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه
وسلم. اللهم صل على محمد يا رب سقط نار جنة.
اللهم صل على محمد
على محمد يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه
وسلم. اللهم صل على محمد يا رب سقط نار جنة.
اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه
وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه
وسلم. اللهم صل.